Nikwambia sikutaki. Wewe ulishanipa talaka, sikutaki. Wewe vipi wewe?
Asha, nisikilize mke wangu. Mimi niko tayari mambo yote unayoyafanya mimi nikalizika nayo. Sitaki mimi nikuache kwa sababu bado nakupenda. Alafu sijakuacha mimi. Uledi ndo alikupa talaka. Mimi nilikuja pale kwa ajili ya kusuluhisha tu mambo tuyamalize.
Wewe nimekwambia hivi, ulishanipa talaka, sikutaki. Yaani sasa hivi ni mwendo wa bata. Na yale mambo yale, yani ndo amerudi tena upya. Nawapelekea mtaa mzima.
Jamani, usifanye hivyo bwana Asha. Unachonipa mimi usiende kuwapa watu wengine, kwa sababu sio kosa langu, hilo ni kosa la Uledi.
Nitapa mtaa mzima. Umenielewa vizuri?
Kwa hiyo bwana Uledi, ulichokifanya umeona umenitengenezea. Umesahau kabisa kwamba mke wangu mimi ndio mtu wangu wa karibu kuliko kitu kingine chochote. Umesahau kama mke wangu mimi nampenda. Na umesahau kwamba wewe nimekuita kwa ajili ya kwenda kunitengenezea maisha yangu nyumbani ili mradi ndoa yangu iende sawa. Lakini wewe ndio umekuwa mtu wa kwanza kuniharibia. Lengo lako lilikuwa nini shehe?
Mimi sijakuharibia bali nimekutengeneza. Hauwezi kukaa kwenye nyumba ya mwanamke ambaye anakuhudumia kila kitu unashindwa kusimama kama mwanaume. Sikatai. Unaweza kukaa kwenye nyumba ya mwanamke, lakini sio mwanamke muovu. Mwanamke ambaye anatumia nguvu yake kupelekesha kuweka chini. Sasa ndo nini? Yaani unastahili tu hapo ulipo. Nashukuru sana Mungu, hata kama utasikia maumivu kiwango gani, tafuta maisha yako ili uwe na kauli kwa mkeo.
Uledi, maisha ni maelewano. Mapenzi pia ni makubaliano. Mimi na mke wangu tumekubaliana kwamba bwana Juma, ama kwako njoo amie kwangu. Kweli mimi nirudisha chumba nikahamia kwake. Tulikubaliana. Hayo ni maisha yetu binafsi, wewe hutakiwi kuyaingilia. Ulichopaswa kukifanya wewe ni kwenda nyumbani kwa ajili ya kusawazisha yale maugomvi yetu na tabia za mke wangu kuziweka sawa. Nimekuta kama ustazi, kama mtu ambaye unaijua dini vizuri, lakini wewe ndio umekuwa mharibifu, na maana wewe ndio umekuwa shetani sasa kuniharibia mimi, si ndio maana yake? Na umepanga kabisa, umeinua mguu wako twende ukaniharibie. Maana hata nashangaa hata hiyo talaka wewe ulifikiria nini mpaka ukaiandika na ukampa mke wangu. Tena hujanipa mimi nimpe wewe mwenye moja kwa moja. Kweli utakuwa shehe ambaye mwaminifu? Wewe kweli shehe unaweza ukakabidhi hiyo msikiti na ukaongoza? Wewe kweli unaweza ukawa muumini mzuri? Uledi, mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, mimi nimefukuzwa na mke wangu, yani anitaki. Na mwisho wa siku hataki hata nile pale nilale pale. Wewe unadhani mimi maisha yangu nitaishije?
Sikiliza nikwambie Bwana Juma, kama hauna pa kukaa na umefukuzwa, nataka nikushauri jambo la msingi. Nenda kituo cha polisi cha Mbweni, chukua begi lako, kaweke pale, unamwambia askari unakwenda kufanya kazi, unalala. Mwezi mmoja unapata chumba. Ndio maisha ya wanaume.
Yaani wewe nimegundua wewe akili una. Akili una bwana Uledi. Sasa sikiliza, kuanzia leo hii mimi naomba ujamaa na wewe ufe. Ufe kabisa. Kuanzia leo narudia tena, ujamaa ufe. Kuanzia leo jamaa ufe. Hivi wewe ni mtu gani uamrishi mema? Kweli? Wewe unakuwa mharibifu. Kwa nini usingeamrisha mema basi?
Sawa, nashukuru kwa kunikumbusha kuamrisha mema. Lakini kila siku mimi naamrisha mema. Labda pengine naamrisha kibabe, umeelewa? So tumemaliza. Msikiti ule pale, magharibi inakaribia, twende ukaswali.
Swala la kuswali apangiwi mtu. Kila mtu anaenda msikitini kwa muda wake. Alafu mimi sijajipanga bado kwenda kuswali. Nikijipanga nitaenda. Hata ndoa yangu pia nilipanga na ndio maana nikaoa.
Juma, acha kujishauri. Hakuna muda rasmi wa kuswali na hakuna uzuru ya kuswali. Umeelewa? Wakati mwingine tunapoingia kwenye ndoa tumshirikishe Mungu. Unajua inawezekana mimi nakosea katika kuongea, lakini nielewe hivyo hivyo kwa ugumu kwamba namaanisha nini na kinaingia.
Usilazimishe bwana mimi.
Oa, kuswali lazima, oa.
Kiukweli shemeji zangu mimi leo inaniuma. Tena leo inaniuma kweli kweli. Kama mnavyojua, japo nileta mashtaka kwenu, lakini mimi mke wangu nampenda. Tena nampenda kweli kweli. Na mkanishauri vizuri tu kuwa mtaongea naye na nini haya mambo yataisha. Lakini kwenu ilikuwa haitoshi. Nikajaribu kwenda kumfuata rafiki yangu Uledi niweze kuongea naye ili akaliweke sawa ili jambo. Kwa sababu nyinyi mnatambua bwana Uledi kasoma soma dini, mambo ya haya anayajua vizuri. Nikaamini akimpa mistari miwili mitatu basi bibi Asha atakaa sawa na haya mambo yataisha kabisa. Kweli bwana Uledi akaniambia bwana twende kila kitu kitakuwa sawa. Na mimi nilimwamini kwa sababu rafiki yangu wa faida.
Ndugu yangu yule. Lakini tumefika nyumbani tofauti na matarajio. Yaani nafika pale ni bora ningeamaliza mwenyewe au ningewasubiri nyinyi muyamalize. Alichokifanya kufika pale kutaka maelezo, kaingia mfukoni katoa talaka kampa mke wangu. Baada ya kumpa ile talaka, mimi nilikuwa sijui, mimi nimeona tu karatasi. Mke wangu anasoma, ananiambia mume wangu umeniacha kwa talaka. Na talaka ndo hii. Namwangalia bwana ULEDI namuuliza, bwana ndo tulivyokubaliana umpe talaka mke wangu? Wewe ulisema unaenda kusuluhisha, suluhisho ndo huu. Yule bwana kang'aka anavyojua yeye. Tena anaona inamuuma kama yeye ndo mkewe. Lakini mimi mke wangu jamani bado nampenda. Yaani lengo la kuja hapa kuambia mke wangu bado nampenda. Mimi na yeye baada ile talaka kupewa na bwana ULEDI kukawa na ugomvi, na ugomvi wetu kanitimua mimi pale nyumbani. Hataki kuniona mimi wala mdogo wangu. Na kama mnavyojua mimi niliacha chumba changu kwa ajili ya kwenda kwake. Yote mapenzi kwa sababu nampenda. Na mimi jamani nawaombeni, lengo la kuja nawaombeni tena nawaombeni, niko chini ya miguu yenu. Ongeeni na mdogo wenu, mwambieni bado nampenda. Mimi siwezi kumwacha. Tena hata kitaka nisiongee chochote kwa matukio anayofanya, mimi nitakaa kimya. Naombeni mnisaidie kwa hilo, maana mimi hata kwa kwenda sina. Mimi wala mdogo wangu mwenyewe.
Pole sana shemeji.
Sijapoa, kupoa sijapoa.
Shemeji, tunakupa pole kwa mara nyingine. Ila shemeji, umeharibu nawe. Yaani tunachokulaumu kitu kimoja. Umekuja kutuelezea sisi. Sawa, matatizo tumeyapokea. Kabla matatizo hatujafanyia kazi, wewe umechukua majukumu ya kumfuata Shehe ULEDI.
Kweli hapo nimekosea. Hapo nimekosea tena sikatai, nimekosea kabisa, ila tu shobo zangu na haraka za kumaliza matatizo ndio maana nikaenda kumwambia bwana ULEDI. Lakini hapo nimekosea, mnisamee. Nimesemaje? Mnisamee.
Sawa shemeji, ila halina shida. Sisi tutakaa na ndugu yetu, tutamwambia. Kiukweli amekosea, kwa sababu kama matatizo ya kwake, ugomvi anzishe yeye, alafu akufukuze, hilo haliwezekani. Mwenyewe ulikuwa kwenye chumba chako umekaa umetulia. Mlikubaliana, mkamishana, akaamua je ukae kwake. Leo hii kwa nini achukue hatua namna hiyo?
Yule ndugu yenu mimi namjua vizuri, ingawaje nyinyi mnamjua, lakini mimi namjua kiundani. Akiamua jambo lake apoi.
Usijali kwenye hilo, sisi tutalimaliza. Tutamwita kama ndugu yetu, tutamuelezea, mimi na imani ataisha.
Mimi naomba niende, lakini nawaambia tena sirudi nyumbani, nasubiri simu yenu. Mtakaponipigia tu mimi narudi.
Wewe ni binadamu aina gani? Mbona unafanya mambo ambayo hayapo? Afu ukiangalia wewe ni mtu mzima. Kwa hiyo unapenda kudhalilisha wenzio wewe. Unajisikiaje unapodhalilisha wenzio? Unapodhalilisha wenzio jifikirie kama ingekuwa unadhalilishwa wewe ungejisikiaje?
Unajua maana ya kudhalilisha?
Kwa hiyo ulichokifanya unadhani kitu kizuri?
Nimefanya nini?
Yaani wewe unafanya mapenzi hadharani, tena unafanya na mke wa mtu, unaona haitoshi, bado unaendelea kusambaza tu umbea ambao hata haupo. Kwa nini wakati wewe ni mtoto wa kiume wewe?
Sikia nikwambie kijana. Mke huwa anaamua mke kwa maamuzi yake. Akiwa ni mke wa mtu afu hajaamua kuwa mke wa mtu, maana yake huyo sio mke wa mtu. Tunapita naye. Kuwa mke wa mtu sio ndoa. Kuwa mke wa mtu ni matendo. Kukaa kwenye mstari wa ndoa yako. Ukiona umeoa au umeolewa afu hupo kwenye mstari wa ndoa, maana yake wewe hujaamua kuwa mke wa mtu. Wewe ni mtu unayetafuta mtu mwingine. Maana yake ulikuwa naye hakutoshi. Kwa hiyo mimi pale sijafanya jambo baya. Jambo nilofanya mimi, hata ungekuwa hata wewe ukimtazama shemeji yako ungemwacha? Ungefanya. Kwa elewa mipaka.
Inaonyesha ni kiasi gani ulivyokuwa jeuri. Inaonyesha wazi kwamba hili swala umezamilia. Yaani unafanya kwa makusudi kabisa. Yaani unafanya ili umchokonoe mtu. Sikia, kitu unachokifanya kitakuja kukugharimu maisha yako. Unatujua sisi ni akina nani? Unatujua sisi ni wabaya kiasi gani? Usitake tufanye kitu ambacho hatujahitaji ukifanya. Na ukiendelea na tabia yako tutakufundisha.
Sikia, kama mnataka kunifundisha mimi, mmefungua shule? Mna darasa? Mnalo? Au mtanifanya nyinyi? Yaani wewe ukijitazama wewe na kaka yako mtanifanya mimi nini? Nini mtanifanya?
Kama unataka kujua kitu gani utakufanya, endelea na hiyo tabia yako. Leo nimekufuata kistaarabu. Kesho
Hayo macho hayo tumia kuangalia maisha yako.
Ehe, mnasemaje?
Si uje huku. Tunapazaje sauti huko namna hiyo?
Hapa hapa.
Wewe usijifanye umechanganyikiwa wewe. Kwani haya ni matangazo?
Mimi napenda matangazo.
Hebu njoo huku.
Tuje sisi au unakuja?
Kituo kwa kituo. Hapo hapo.
Haya sawa. Kwa nini umemwacha mumeo?
Mimi sijamwacha mume wangu, ila yeye ndo ameniacha. Amekuja na shauradi, amenipa talaka.
Hawezi kukupa talaka bila sababu. Umemfanya nini mumeo mpaka akakupa talaka?
Sina nilichomfanyia jamani. Nyie hamuelewi?
Wewe usijitie chizi wewe. Usijitie chizi wewe. Ndoa ngumu sasa hivi, umesikia eh? Usijichomoe akili. Unashindwa kukaa kwenye ndoa yako ukatulia, unaleta upuuzi, si ndiye?
Dada, unamuelewa ndogo wako?
Alafu tena nyamaza. Yaani ungejua jinsi tulivyochukia wewe.
Dada bwana, mimi nishapewa talaka, nimeshaachika. Na kwanza nashukuru Mungu akafungula minyororo. Sasa hivi mwendo wa hivi. Sijui unanielewa.
Yaani wewe ujinga wako unafanya tunadhalilika wote. Wewe ulilazimishwa kuolewa wewe? Si uliolewa kwa hiari yako? Mbona unatutia aibu wenzio eh? Maana yake nini namna hiyo?
Kwa hiyo mnanifokea? Mnanifokea, mnanipazia sauti, si ndio maana yake? Nani ameambia mnifokee mimi? Nani amewaambia mnifokee mimi? Msijisaulishe. Hivi mnajua hapo mlipokani kwa nani? Au mnajizima data? Na kama mazingira mabaya ili nyinyi mkae vizuri. Hamuelewi? Nilienda Omani kuteseka. Leo nyinyi mnaongea ujinga eh? Hamtaki kuwa na mimi? Eh? Mnataka kuwa na nani? Sasa nisikilizeni. Ondoeni sura za huzuni. Tabasamu. Nasema tabasamu. Tabasamu wote. Sasa je, mambo si kama hayo. Ni mambo ya hapa tu. Ni vipi? Msinishirikishe mambo ya kijinga kijinga.
Yaani ina maana huyu anafanya ujinga, anatudhalilisha, anatutia aibu kwa sababu yeye katuhifadhi hapa. Leo anakuja kututambia eti sijaenda Omani kutembea.
Dada, ndugu, hii shakwa ya moto. Tena ya moto kweli.
Sasa tunalifanyaje hili? Maana mtu mwenyewe kashakuwa haingiliki, ashauriki hata kidogo.
Labda tumuite Shehe Uledi.
Ah, ni kweli.
Karibu.
Karibu Sheuledi.
Karibu Shehe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Waalaikum salamu.
Samahani dada, unaweza ukastiri nywele zako tafadhali? Hapo ni sawa. Haya, sasa nimeitika wito wenu.
Tunashukuru kwa kuwahi. Sheuledi, sisi tumekuita hapa kuna matatizo kidogo kwa ndugu yetu. Sheuledi, ndugu yetu ameachika. Lakini inasemekana chanzo cha kuachika kwa ndugu yetu ni wewe, maana wewe ndio umempa talaka badala ya mumewe.
Nirekebishe hapo, mimi sio nilompa talaka, ila mimi nilitoa talaka kwa niaba ya muoaji, kwa kuwa mwanamke aliyokuwa naye ana tabia chafu. Alafu unatakiwa kujua mioyo ya sisi binadamu ni tofauti. Unajua kuna wenye mioyo ya Muhammad, sio wanafanana naye kushabihiana na kwenye mioyo ya Musa. Mimi naona kama moyo wangu ni wa Musa alayhi salatu wassalam. Yaani sina uwezo wa kuvumilia kusema huyu kuna siku atabadilika. Nilitaka tu kijana abaki sehemu salama na shetani abaki sehemu yake.
Shehe, ulichokifanya sio jambo kusema kwamba umefanya jambo baya, ila kwetu sisi kuna ubaya ndani yake.
Sasa wewe unasemaje sio jambo baya? Kwa sababu kisheria inabidi aliyeoa ndo atoe talaka. Yeye ametoa talaka kama nani? Kwa sababu yeye shehe, na mimi ninavyojua mashehe wapo kwa ajili ya kujenga sio kubomoa. Kwa nini yeye aandike talaka ampe ndugu yetu?
Amemoa yeye yule.
Naomba nikiri kosa, ndio binadamu. Nimeteleza kwa mujibu wa maelezo yenu, msiwe na hasira wala msinitangaze kwa mabaya. Nafikiri kupitia nyinyi nitajirekebisha, sitofanya tukio kama hilo kama nilivyofanya awali. Kwa msilumbane tafadhali.
Sawa.
Sawa, sisi tumekuelewa, ila pia hatujakuitia hilo. Tulichokuitia kwa sababu wewe ndio ulobomoa na wewe na imani unaweza ukajenga. Tunaomba mwite ndugu yetu aje hapa, kwa sababu wewe ni shehe na imani ataitika wito wako kwa haraka kuliko tukimwita sisi. Aje tumseme pia na yeye kwa anayoyafanya ili waendelee na ndoa yao, kwa sababu hata sisi tunapokaa hapa sio kwetu, ni kwake yeye. Sasa tukisema tulikalie kimya, na sisi atakuja kutukuta changamoto.
Aha, rekebisha ushungi wako tafadhali. Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa. Kweli kuna haja ya kulipambania. Basi sawa. Haina haja ya mimi kupiga simu. Mwambieni tu unaitwa na shehe nyumbani hapa kwenu mnapoishi. Mimi nitakuja, akishafika nitaweka sawa.
Basi
Nitaweka sawa. Hebu kuweni na amani tafadhali.
sawa, tutafanya hivyo.
Sawa.
Nitaweka sawa kwa kweli, msijali. Haya jamani, mtanipa taarifa akija.
Sawa,
Sawa.
Jamani, mbona muda unaenda?
wewe vumilia tu, atafika sasa hivi.
Shemeji zangu, kwani hapa tunamsubiri nani? Maanake naona tumeka. Yaani kukaa hapa kote tunamsubiri ULEDI? Hayo ni makusudi. Nimeshawaambia huyu muharibifu.
Si utulie basi shemu.
Shemeji huyu ni shehe, anakuja kutusaidia kujenga na sio kubomoa.
Bwana Juma, kwanza jamani, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kumsalamu
Shehe, karibu.
Bwana Juma, hakuna binadamu aliyekamilika. Yamkini nimekukwaza sehemu kubwa sana ambayo inaniumiza. Kwa nini nikuumize we ndugu yangu mpaka leo unitengenezee chuki? Hatustahili kuchukiana hata kwa punje. Bwana Juma, acha hasira na mimi, tumekuja kuamrishana mema, kukatazana mabaya. Naomba ukunjue, she kunjua,
Sikilize bwana ULEDI. Kesi yako wewe sio ya kwangu mimi kwa hapa. Na mimi wewe sijakuita. Walokuita hawa, kwa hiyo wewe ongea na hawa sio mimi. Kwa sababu mimi muda wote ule tunaweza tukaharibiana shehe.
Shemeji, kuwa na subira basi, tumsikilize kwanza anasemaje.
Ongea na watu wako walokuita. Mimi msikilizaji tu.
kunjua kwanza she.
Sawa, nimekunjua.
Nimesimama mbele yenu kama khatibu nikiwa katika mimbari, kwa sababu siwezi kukaa na waumini jamvi moja nikawapa mawaidha. Lengo kubwa ni kujenga tamaduni yetu, tabaka zetu, kwa ajili ya kuwafundisha watu vizuri wavifate na vibaya waviache. Mungu anapendezwa na watu wanaofanya vizuri. Mimi pia napendezwa hivyo hivyo na watu wanaofanya vizuri. Ila kuna kitu kimoja mimi akinipendezi na imani Mungu akimpendezi. Bwana Juma, wewe ni mtoto wa kiume ambaye unatakiwa kutafuta riziki kwa njia ya halali, kupeleka mfuko kwa mkewe na sio mkewe akuletee mfuko wewe. Vijana wa leo mmekuwaje mnahudumiwa na wanawake? Mnashindwa kuchukua uhalali wenu, haki zenu za msingi, kutafuta riziki, kuwalisha wake zenu ili mkawa na kauli. Na hiyo haitoshi, unakaa kwenye nyumba ya mwanamke ili akupelekeshe, unakuwa hauna sauti. Yaani wewe unakuwa huna sauti yoyote. Hauwezi kumwambia mke wangu hichi acha, hichi fanya, kwa sababu yeye anakuhudumia. Wewe umekuwa mke, yeye amekuwa mme. Sipendi Bwana Juma, sipendi Bwana Juma. Acha kabisa tabia za kishenzi. Wadada wawili warembo mnayekaa kwenye nyumba ya shetani, mwanamke huyu haachi tabia zake za kishetani. Amekwenda barabarani kuzalilisha watu na anaendelea kutuzalilisha na tuvua nguo. Ukisikia jina unasikia Asha, lakini anakatika miuno, anafanya mapenzi ya hadharani, anaamua mambo mabaya na maovu. Eti kajenga nyumba hii na kuweka watu wastaarabu wakae kwenye nyumba ya shetani. Dada, unataka wapate laana ya nyumba yako, wanakaje kwenye nyumba ya shetani?
Nyinyi mnakaa kwenye nyumba ya shetani, mnashindwa kujitafuta wadada wazuri warembo, mkatafuta maisha yenu, mnakaa kwa shetani.
Ehe, Sheuledi.
Tula kwanza. Acha tabia za kumkasirisha Mungu. Kuna wale wanaokuja kuongea kwa utaratibu na maneno yale ya kuwavutia, lakini kuna sisi tunaongea na tunapigana.
Nyinyi ndugu zangu, sio mnajichekesha, kasirikeni. Nuneni, nyie vipi? Kuanzia leo hii mtatoka katika nyumba ambaye aliyojenga shetani. Mtaenda kupanga mkaanze maisha yenu. Na wewe Juma, sitaki nije nikusikie wala nikuone tena.
Fanyeni kazi, kila mtu ale kwa jasho lake na uhalali wake.